Yes, watazamaji wa Data Sports, kwanza nikwambie unamkumbuka Babu wa Mchongo? Kama haumkumbuki Babu wa Mchongo, wacha kwanza nikuonyeshe tulichowahi kufanya naye Babu wa Mchongo. Na leo hii tupo maskani kwake huku Mtoni ambapo mara nyingi anapatikana yeye. Tukuonyeshe hiki ambacho kinamtambulisha Babu wa Mchongo, alafu nitakwambia kwa nini leo tena tumekuja kumtafuta mzee wa Mchongo.
Sasa nataka kujua nani watapangiwa. Watakaopangiwa nao Simba mnyama. Nakutajia sasa. Ni Wydad Casablanca ya Morocco.
Morocco.
Yeah.
Sawa.
Lakini ukitaka matokeo nifuate siku nyingine nitakwambia.
Sawa.
Lakini kupangwa vile nataka kupanga. Piga ua Simba na Wydad, wala sio Mamelodi wala sio Esperance.
Sawa.
Kwa heri kijana.
Yes, Babu wa Mchongo mara ya kwanza tulimfuata baada ya watu kutuambia kwamba huyu mzee mara nyingi ushinda maeneo ya Mtoni, anapenda mazingira, lakini pia anafanya vitu vingi kwa jamii, lakini pia watu wanapenda kumtumia kama mtabiri wa matukio mbalimbali hasa ya soka, na mara nyingi huwa utabiri vizuri kweli kweli. Tulimfuata na kama ulivyopata kuona kwamba halitabiri vizuri, leo hii tunakwenda kumfuata kuelekea katika mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ihefu. Nani ataibuka mbabe? Babu wa Mchongo atakuja na majibu. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Twende tukashuhudie tukio hili ambalo sisi tunamfuata mzee wa Mchongo kwa ajili ya kutupa mawili matatu. Lakini kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba safari ya sisi kutoka tulikotoka mpaka hapa tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Moja kwa moja tukaungane naye mzee wetu wa Mchongo. Usibanduke. Yes, bana, leo hii pia tumekuja maskani kwa Babu wa Mchongo huku Mtoni ambapo mara nyingi anafanya shughuli zake za usafi. Babu, babu, babu. Babu mzee wa Mchongo. Mambo vipi? Bwana huko hatari kweli kweli huku.
Salama, salama, salama sana.
Ndio.
Salama.
Babu, shikamoo kwanza.
Marahaba. Nilikuwa nafanya fanya usafi kama mazingira unavyoyaona, na kauli mbiu ya taifa nafikiri unaijua ya mazingira inayosema hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa usawa wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Mazingira, ndio. Vya maji, ndio. Ndio. Hifadhi mazingira, kwa vyanzo vya maji, kwa ustawi, ndio, na uchumi wa taifa.
Okoa vyanzo vya maji wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Sawa. Bwana Babu, awali ya yote kwanza mimi napenda nikupongeze sana. Ile siku watu walituambia tukufate tuzungumze na wewe, tukazungumza na wewe, lakini pia ukatupa utabiri mzuri kweli kweli kwamba Simba lazima kutane na Wydad Casablanca ya Morocco, na kweli mambo yamekwenda hivi ambavyo wewe ulisema. Kwanza kongole sana babu. Ndio.
Wanasema jungu kuu halikosi ukoko na koti la babu ni chafu lakini lina chawa.
Swadakta. Ndio.
Kwa hiyo utuzi madawa.
Sawa. Hongera sana babu. Leo hii babu tumekutafuta tena baada ya kuona kwamba siku ile tukaja kwa mara ya kwanza ukatupa kitu ambacho ni bora kweli kweli na kimetokea kile ambacho umetuambia. Leo hii tumekuja tena, tunataka pia utupe utabiri wako kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu. Mchezo huu ni katika robo finali, lakini huku sio klabu bingwa. Huku bwana ni hatua ya robo finali katika mashindano ya FA.
Wewe unataka kunigombanisha wewe.
Ndio.
Wewe unataka kunigombanisha.
Hapana babu.
Lakini nikiangalia Ihefu wako vizuri.
Ndio.
Wako vizuri maana kwenye usajili wao dirisha dogo kuna watu wameongezea pale. Kuna huyu nani huyu nani nani huyu Victor Akpan, kuna huyu nani huyu, kuna huyu Joseph Maundi kapteni, kuna huyu nani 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 huyu Yakuba Son, Mbukinabe, kuna huyu nani huyu nani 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 Juma Nyoso, Furubeki Sentafu.
Wako wengi. Ndio. Yakuba Son. Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wamesheni pale Ihefu. Kuna kitu ambacho kitakuja kuleta upinzani mkubwa sana kwenye hii game.
Ndio.
Hii game itakuwa ngumu sana sana.
Ndio.
Na Ihefu yani wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye hii game. Sasa hivi watashinda, maana naye mnyama sio kumchezea.
Ndio.
Ihefu awe makini.
Ndio.
Alikuja Oroya akala wiki.
Akala wiki 7.
Alikuja Prison akala wiki.
Ndio.
Alikuja Ruvu pale na jeshi lake akala 5.
Ndio.
Kwa hiyo naye pia ajipange, maana kuna Clatous Chota Chama Triple C. Kuna Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Pale kuna mtu anaitwa Babi Osman Sako.
Ndio.
Pale pia kuna mtu anaitwa Kibu Dennis.
Ndio.
Huyu guruwe guruwe kumba kumba analeta madhara.
Ndio.
Lakini pia kuna mtu anateleza pembeni huko anaitwa Shabalala.
Ndio.
Kwa hiyo nao pia wawe makini. Sijasema kuwa watashinda, sijasema kuwa watafungwa, ila wawe makini.
Ndio.
Waje pale kwa staha kubwa.
Ndio.
Yeah.
Yote kwa yote sasa hapo tunahitaji utabiri wako kwenye hii mchezo huu. Nani ataondoka na alama tatu muhimu katika huu mchezo kati ya Simba dhidi ya Ihefu?
Huyu Pili unamjua?
Ndio.
Anatupia. Sako unamjua? Teleza, winga teleza. Saido Ntibazonkiza. Clatous Chota Chama. Ila pale nyuma watakutana vigingi, kuna nyoso. Kuna nyoso.
Ndio.
Narudia, kuna nyoso.
Sawa.
Lakini wao kule mbele kuna Yakuba. Katikati kuna Victor Akpan. Kuna Akpan.
Ndio.
Kuna Captain Maundi. Huyu Joseph Maundi. Hii game sitaki kusema chochote. Naomba uniache kwanza niende na mazingira yangu haya. Naomba uiache. Iache kama ilivyo.
Lakini sisi wakubwa tumeshaelewa hapo. Huku mwisho tunapohitaji utabiri kuna vitu tumeviongea sisi tushaelewa. Au unataka uweke wazi kabla sijaondoka mzee?
Hifadhi mazingira.
Sawa.
Hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Kwa ustawi na uchumi wa taifa, ndio.
Asante.
Haya, mimi nashukuru sana mzee wangu.
Asante, asante.
Yes, ni babu wa mchongo huyo ambaye pia leo hii tumemfumania huku katika mto huu ambao mara nyingi hupenda kusafisha safisha mazingira haya. Mimi naitwa Nicholas John, hii ni Data Sports no blah blah. Lakini nyuma ya kamera ni Brian James. Nikutakia tena utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea kupitia Data Sports. Kwenye mchezo huu wa kuelekea, babu umemsikia amesema mengi, lakini mwisho wa siku kwenye utabiri bwana amewazungumza sana, amewazungumza sana na amewataja sana timu ambayo inakwenda kupata matokeo siku hii ya leo. Bye bye.